Ndio notebook, Biblia, Bible pen, akili ikuweko hapa tena. Kazi ya akili ni kuoji unachofunzwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu tena. Kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Kuna kipengele ambacho tunaongelea kuhusu ukuaji wa kiroho. So leo ndio tutatamatisha kipengele hicho, lakini somo lenyewe bado linaendelea. Si kama mnaniombea kwamba niendelee kufundisha. Hello. Ama mnataka kila Jumapili nikuje na somo mpya mpya? Mnasema tunataka vitu mpya mpya pastor. Vitu fresh fresh kutoka jikoni. Mko na masikio utafiti, mnataka kusikia habari mpya mpya. Moto moto. Haleluya. Hii ni shule kabisa. Darasani. Haleluya. Hiki ni chuo cha Kristo. Mahali penye maarifa inafunuliwa kwa usahihi, kwa utaratibu na kwa unyenyekevu. Amen. Glory to God. So ukiwa hapa umekuja shuleni, uko kwenye chuo. Haleluya. Glory to God. So tafakari ya babu. Shuleni unaenda mikono tupu, alafu sijui utafanyaje. So we mwenyewe tafakari. Sitaki kufafanua zaidi ya pale. So kama uko na mtoto nataka kesho chuma Monday umwandae asubuhi, usimpe kalamu na kitabu na bag. Wewe mwambie naenda shuleni. Kwa mnakasirika? Ha? So kesho nataka tujaribu, nyinyi mlio na watoto, muandae watoto vizuri na msiwape chochote. Chenye tu unaweza kuwapa ni pesa mfukoni. Na kama unaweza mpa tini ya kuweka chakula pia anaweza akapepa mkononi. Lakini usimpe kitabu, kalamu, asiende na mkopa wa vitabu. Kwani kuna shida? Oi, Sarabeka kuna shida? Shida iko? Wangapi wanasema shida iko? Oh, shida iko. Sawa, kama shida iko, fanya vile ambavyo unaona vyema. Mwandae kama kawaida na umake sure umempa kila ambacho kinatakana. So mmeniambia kuna shida. So unajua cha kufanya. Haya, fanya basi. Amen. Hallelujah. Glory to God. Woo. So kumsikia Mungu ni somo nzuri, tunaendelea kukua katika haya maarifa. Na wale ambao mlikuwa kwenye mkesha, kulikuwa mkesha wa utukufu, mkesha wa nguvu za Bwana. Amen. Tulijifunza vizuri. Tulijifunza vizuri. So kama ulikosa huo mkesha, tuko na mafundisho kwenye YouTube, enda upekue pale ujifunze, ndio utajua kila ambacho tulijifunza hiyo siku. Amen. Lakini ni vizuri kukuwepo pia mwenyewe physically. Inachenga zaidi. Glory to God. Tulipokuwa tuna Jumapili iliyopita, tulikuwa tunaangalia mambo ya ukuaji. So tulimaliza tukisema kwamba heri iwe na washirika ambao wanajifunza vyema kuliko kuwa na washirika 20 wanaokusumbua. Si tulisema hivyo? Nakwambia ukiwa na watu 20 wanakusumbua, hata afadhali uwe na watu 5 ambao wanajifunza vyema. Tuko pamoja? Glory to God. Ambao wamejikabidhi kwa kukua. Haleluya. Na nilipeana mifano ya kutosha pia kuhusiana na mambo ya ukuaji. Nilizungumzia kuhusu biashara, ndoa na shule, wanafunzi shuleni. Nilizungumza nikipeana mifano kwamba kuna utofauti wa mtu ambaye amekua na mtu ambaye hajakuwa kiroho. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Tunahitaji kuona kila mwamini kwamba anakuwa, mwenendo wake unakuwa. Haleluya. Tunahitaji kumuona kila mwamini akiwa anakuwa. Tunahitaji kuona kila mwamini akiwa anakuwa. Vile nilivyokuona kesho, nafaa nikuone tofauti leo. Hadi vile nilivyokuona jana, nahitaji nikuone tofauti leo. Vile nitakuona leo, nahitaji nikuone kesho ukiwa mtu tofauti. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mwamini anapoanza kukua, kutembea huwa anatembea kwa ujasiri. Mwamini akianza kukua huwa anatembea kwa ujasiri. Tuko pamoja? Nakumbuka nikiwa shule, ukianza shule kuje grade 3, grade 2, grade 3, grade 4, unakuwa na ujasiri kweli? Hata kwa kwenda shuleni unaendanga tu kwa sababu. Mwamini anafaa afike mahali kwamba akija kanisani ajue ni kwa nini anakuja kanisani. Si ni kweli? Nilipofika class 7 angalau nikahisi sasa ndio nataka kusoma sana. Nikaanza kuona umuhimu wa masomo. Haleluya. Nilipenda shule wakati nimefika class 7, lakini huku kwingine nakwambia ni palaa. Unangojea ni lini watafukuza watoto uende nyumbani. Mnangojea mkomo itatokea wapi angalau usikie mkomo wa siku 10, mkomo wa wiki 2, mwezi mmoja, miezi 3. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mwamini anayekuwa anakuwa anapata ujasiri. Glory to God. Anakuwa na ujasiri. Atakuwa na ujasiri wa kwenda kufanya uinjilisti. Atakuwa na ujasiri wa kuhusika katika vikundi vya maombi. Haleluya. Glory to God. Unaweza kumuona, ukimwona mwamini afanyi mambo fulani ya kiroho, ni kwa sababu bado anahitaji maombi zaidi. Ukimwona mwamini, nikizungumzia mwamini nazungumzia believer, mtu ambaye ameamini Injili, ameamini katika mauti ya Kristo, kusikwa na kufuka kwake siku ya tatu pamoja na kufuka kwake. Glory, ili kufuka kwake pamoja na kuketishwa kwake. Glory to God. So ukimwona afanyi mambo fulani ya kiroho, inaonyesha kwamba anahitaji maombi zaidi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliongelea wale ambao wanaongoza makundi seli kanisani. Uko hapa unaongoza vikundi aidha vya maombi, pande ya uinjilisti, ABCD. Sikiza. Usiwape watu maagizo kama uwaombei. Tuko pamoja? Usiwape watu maagizo kama uwaombei, kwa sababu yale maagizo hawatayafanya. Tuko pamoja? Tuko kwenye nyumba leo. Wewe unarundikisha maagizo lakini huombi. Utakuwa na kibarua kikubwa kwa sababu maagizo yale hayatafanyiwa kazi. Hallelujah. Glory to God. Ukiona unatoa maagizo mengi na yafanyiwi kazi, anza kuongeza eneo la maombi. Halo. Tuko pamoja? Ukiona unatoa maagizo mengi na yafanyiwi nini? Kazi, anza kuongeza eneo la maombi. Anza kuongeza eneo la maombi. Na kibarua ambacho kiko hapa, mara mingi utasikia mtu akisema kwamba hii kurupu langu watu hawafanyi vile inavyotakana. Atakupa watu kadhaa, huyu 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 huyu, kuna shida fulani. So mimi nakusihi kwamba ongeza pia eneo la maombi. Glory to God. Ili wakue vile unavyotaka wakue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano kwamba kuna wanafunzi ambao wanasumbua. Nazungumzia wanafunzi katika neno la Mungu. Tuko pamoja? Uko na wanafunzi ambao wanasumbua. Chukua muda. Anza kuombea mmoja mmoja. Tuko pamoja? Chukua muda wako. Uko na wanafunzi 10, uko na wanafunzi 5 ambao hawajakaa sawa, wasumbufu. Chukua muda wa kutosha, na ni vizuri kuombea mmoja mmoja. Unachukua muda wa kutosha unamwombea mmoja.
Unamleta mwingine mta wa kutosha. Glory to God. Na kuanza kumwombea. Nafanya hivyo kila siku mpaka uone matokeo. Unafanya hivyo kila siku mpaka uone nini? Uone matokeo kwamba inatokea. Hallelujah. Glory to God. Unless huyu muamini, unless huyu mtu unayemwombea hajaokoka. Kama unamwombea ukuaji wa kiroho, kwamba unataka uone matokeo mazuri na uyaoni, unless tu hajaokoka. Hallelujah. Tuko pamoja. Unless hajaamini Injili. Lakini kama ameamini Injili, manake Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Hallelujah. Kama ameamini Injili, amekaliwa na Roho Mtakatifu, basi kuna chemichemi za uwezesho ndani yake. Kama ni mtu unayemwombea, unataka kuwe kiroho, unataka aache kwenda kulia na kushoto, unataka aache kuyumbayumba katika safari hii, ukimwombea na uona abadiliki kabisa complete, mtu wa kutosha. Nikizungumzia mtu wa kutosha, hapo una miaka kadhaa. Kunawezekana hii jamaa kumbe hajawahi okoka na inaendaga kanisani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini mtu aliyekaliwa na Roho ana chemichemi za uwezesho ndani yake. So unapomuombea, Roho Mtakatifu anaanza kumshughulikia mtu huyu. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Yes. So kuna chemichemi za uwezesho. Ni kazi yako, ni kazi yako kuweza kumwombea. Ni kazi yako kuchukua muda wa kumwombea, ili hiyo chemichemi itafika mahali alafu huyu jamaa ama huyu mtu unayemwombea ataanza kutii na kusikia sauti ya Bwana. Unamwombea mpaka anafika mahali anaanza kutii na kusikia sauti ya Bwana, ama ataanza kusikia sauti ya Bwana pamoja na kutii. Glory to God. So ataanza kufuata maelekezo tayari, maelekezo. Ataanza kufuata maelekezo. Ataanza kufuata utambulisho wake katika Kristo Yesu. Ataenenda katika utambulisho wake katika Kristo Yesu. Ataanza kudhihirisha kwenye mwenendo wake, kwa sababu wewe umeomba. Ataanza kudhihirisha utambulisho wake kwenye mwenendo wake. So kwenye mwenendo wake atafanania alichopokea ndani katika Kristo Yesu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna umuhimu wa kufanya nini? Wa kumwombea muamini. Haleluya. Na leo ndio siku yenyewe ambapo tutafanya practically. Amen. Wakolosai 4:12 mpaka 13. Barua ya Paulo kwa kanisa la Wakolosai. Colossians.
Wakolosai 4
Hapa hatuna hata mtu mmoja anaitwa hilo jina. Hata ama hakuna mtu anatoka kwa kanisa la Wakolosai. Mkolosai hayuko humu ndani. Mkolosai 4:12 mpaka 13.
anasema hivi: Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo.
Yes. Epafra. So hebu nataka aanze kusoma vizuri, teka sikio vizuri. Epafra aliye mtu wa kwenu,
Anasema mtumwa wa Yesu Kristo
mtumwa wa Yesu Kristo.
awasalimu.
So kwanza awasalimu,
Sasa akifanya bidii siku zote kwa ajili
akifanya bidii siku zote kwa ajili katika.
yenu katika maombi yake.
So anafanya bidii katika maombi yake kwa ajili ya watakatifu.
Sasa ili kwamba msimame.
So kwa nini anawaombea? Sasa nataka uwe makini. Kwa nini ana Epafra mtumishi wa Mungu, kwa nini anawaombea watakatifu?
Sasa ili kwamba msimame
Anawaombea ili kwamba wasimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu.
So ana juhudi, anajitaabisha usiku na mchana kila siku kwa ajili ya kuombea watakatifu. Haleluya.
Amen.
So maombi ya kuombea watakatifu kwa ajili ya ukuaji ni maombi ambayo ni endelevu Uombi leo alafu ngoje kuona matokeo leo. Ni nani apandaye mmea leo ama anapanda mbegu leo alafu anangojea kuvuna leo? Inawezekana? So kuomba maombi ya ukuaji ni maombi endelevu. Na maombi ni maombi ambayo hayana kikomo. Glory to God. You pray until something happen. Hallelujah. Glory to God. Malizia anasemaje?
Maana amshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia.
Ehe. Yes. So anaombea mpaka kanisa gani?
Laodikia.
Oh my God.
Sasa
Ngoja kwanza. Anaombea mpaka kanisa la wapi? Oh, narudia tena. Anaombea mpaka kanisa la wapi? Sasa mimi nikikwambia hivi, ningetamani tuombee kanisa Tanzania. Tuko pamoja? Tuombee kanisa la Tanzania. Tuko pamoja? Yes. Ombea kanisa liloko Tanzania. Si ni wenzetu? Yes. Simulisikia kuna kanisa linahusika, linafungwa, linapigwa vita. Eh? Lilifungwa wakanyang'anywa license. Nakumbuka ni kanisa lina maelfu ya watu. More than 2000 branches Tanzania. So kweli kama inafanyika hivi alafu wewe tutalala usingizi? Tunahitaji kuwaombea wenzetu, maana kuna vita kule. Kuna vita kule. Huyo mchungaji anapigwa vita sana. Nakumbuka mtawala wa kule ni Muislamu, si ndio? So unaweza ukaanza kupanua mawazo. Na pia hapa Kenya tuombe sana, kwa sababu kuna area ambayo Waislamu yes, wanakaa wengi. Sitaki kusema ni wapi. Watapatikana watu wa Kristo wakihubiri Injili area hiyo. So Waislamu hawa watatokea na watawapika kwa jeruhi mpaka hata kusababisha kifo. So Wakristo watazingira eneo hilo. Alafu kutakuwa vita baina ya Wakristo na Waislamu. So tunaweza tukaomba kuzuia. Tuko pamoja. Glory to God. So ombea wapi? Kanisa liloko Tanzania. Kuna mwaka niliwaambia kwamba Tanzania itakuja kutawaliwa na president. President itakuja kutawaliwa na mhubiri kama rais, ndio? So inaweza kuwa near future ama far future. So just pray. Maana huyo huyo ndiye mlengwa ambaye Mungu amekusudia. Na atakuja kuleta Tanzania yote kwa Bwana. Huyo ni mhubiri. Si mnajua huyo ni mhubiri? Wewe unajua huyo mhubiri? Huyo ni bishop. Na ni mtu aliye na ujasiri, anapika injili. Na ni MP. So tunamuombea kwamba Mungu amfanikishe. Either ni this near future ama far future, makusudi ya Mungu yatimie kule. Ningetamani Pastor akiwa rais akwambia taifa litapikwa injili sawa sawa. Ama sio hivyo jameni? Unajua ni mhubiri. Kwanza huduma yenyewe inaitwa ufufuo na uzima. So Tanzania yote kwa Bwana. Kwa Bwana. So baadhi ya mataifa ambayo itajulikana duniani ama Afrika, Tanzania. Glory to God. So tuombee kanisa la Tanzania, tuwaombee wenzetu, tuwashike mkono kwenye maombi yetu na Mungu atawatetea. Amen. Glory to God. So malizia mtumishi wa Bwana.
Sasa na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli.
Mpaka tena wengine. So Epafra hakuwa tu anaombea kanisa la Wakolosai peke yake. Alikuwa na mzigo kwa ajili ya kuombea watakatifu hata walioko kwenye kanisa la Laodikia, kanisa. Yani alikuwa na huo mzigo. Hallelujah. Glory to God. Wewe siona watu ambao mnashiriki roho moja katika Kristo wakiumizwa, wakikandamizwa, na wewe unakula sima. Sasa mimi nimeshaombea kanisa langu, mambo imeisha. No, unawaombea pia. Hallelujah. Glory to God. Ehe, imeisha. So kuna bidii, anasema bidii siku zote. Hii bidii ni katika maombi. Glory to God. Epafra anafanya bidii katika maombi akiwaombea watakatifu pamoja na walio katika makanisa mengine. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ona haya maombi ama maombi haya yanatoka kwa mchungaji. Maombi ambayo Epafra, yani Epafra ni mchungaji ambaye alikuwa anachunga kanisa la Wakolosai. Sana ni maombi yanayotoka kwa mchungaji kuelekea waumini. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili kwamba msimame wakamilifu. So kuna kuomba ili watakatifu wasimame wakiwa wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Bwana, ama mapenzi yote ya Mungu. Wewe ukawa na washirika au waamini ambao waombei na unataka ama unatarajia kuona wakue, hawawezi wakakua until you pray. Hallelujah. Glory to God. Ili wawe vile ambavyo neno linataka, wawe vile ambavyo mapenzi ya Mungu imekusudia kwao. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ona, hii ni prayer point, usikose kuandika hii kama unaandika. Kwa nini maombi ya ukuaji? Anasema ili kwamba wasimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. So tukikuombea, tukisema kwamba so wakati wote unajikuta unaomba, unafaa unajua kwamba unaombea hizi, haya ndio mambo ya kuombea. Hallelujah. Glory to God. Unaweza uiandika kwenye notes zako, iandike kama prayer point. Hallelujah. Hii mambo ya kusema bwana hatuna prayer point za kuomba na zimejaa kwa Biblia, hiyo ni prayer point. So nirudie, ili kwamba wasimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Nirudia tena. Nafikiri imekaa sawa. Amen. Hallelujah. So wakati mwingine unayasoma haya maandiko kwa lugha yako. Wakati mwingine unasoma haya maandiko kwa lugha yako. Unayasoma kwa lugha yako kwamba namwombea fulani asimame, unamtaja. Acha nirudi pale nikupe ndio tuendange tukisonga mbele. Ni wapi hapo? Ilikuwa Wakolosai 4:12 na 13. 13 inasema, not, ni 10, inasema namba 10, hii 12 inasema akifanya bidii siku zote kwa ajili.
Yenu. Asema
So naweza nikasema ninafanya bidii kwa ajili ya Milton katika maombi yangu. We, kama uko hapa nafikiria utachanganyikiwa kweli. So nataka we, mna Biblia nyinyi? Nasoma kwa Biblia, angalia kwa Biblia yako. Kama ni ya Kisungu tafuta kwenye nimeanzia hapo. Maana hivi ndio utakuwa ukiomba. Na ukinisikiza vile nafundisha na kufanya ninachokuambia utakuwa. Haleluya. So unamwombeaje mwenzako? Turudi pale. Unamwombea hivi. Ninafanya bidii siku zote kwa ajili ya ndugu Milton katika maombi yangu, ili kwamba asimame mkamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Imekaa sawa? Ama unataka nikuweke na wewe hapa pia? Nani nataka nimtaje? Sasa sikia, kama ni wewe unakuja hapo hivi. Kama ni wewe sasa. Kama ni wewe unakuja. Unasema hivi, ninafanya bidii siku zote kwa ajili yangu katika maombi yangu, ili kwamba nisimame mkamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Jameni, nafundisha watu. Imekaa sawa? So unaweza mweka mtu ama ujiweke, si ndio? So kama unataka kujiombea ukuaji, enda pale. Fungua. Unaanza. Hata unaweza kujiwekea mkono hapa kichwani. Tuko pamoja? Unashika wapi? So unasema hivi, ninafanya bidii kuanzia leo siku zote kwa ajili yangu mimi katika maombi yangu, ili kwamba nisimame mkamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Nitakuambia ukishasema kwa Kiswahili what next, si ndio?
Nitakwambia cha kufanya. Na utaona mambo ya ajabu, utaona kweli kweli unaanza kuchomoka. Hallelujah. Glory to God. So unahitaji pia wakati mwingine soma kwa lugha yako. Hallelujah. Nasoma yale maandiko kwa lugha yako, unaweka jina lako pale. Unajitacha pia kwamba naombe, kama unaitwa Matthew unasema kwamba unasema hivi. Acha nifanye tu kwa sababu hatuna mbio. Hallelujah. Unasema hivi. Iko wapi? Inasema kwamba sasa nataka mimi ninaitwa Matthew. So nasema hivi. Matthew sasa umepotea sikuoni hapa. So nasema ninafanya bidii siku zote kwa ajili yangu mimi Matthew. Tuko pamoja. Glory to God. So taomba hivyo sasa. Hallelujah. So kuna kutembea kudhibiti katika mapenzi yote ya Mungu. So tumesema wakati mwingine unayasoma hayo maandiko kwa lugha yako, unaweka jina lako ama unaweka jina la mtu ambaye unamuombea ukuaji. Hallelujah. Unasema namuombea fulani asimame mkamilifu katika mapenzi yote ya Mungu, aweze kuenenda sawasawa. Hiyo pia unaweza andika kwa sababu bado ni prayer point, kwamba aweze kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Aweze kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Andika haraka, hiyo ni prayer point please, okay? Aweze kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Kitu kingine pia unaombaje? Aweze kufanya kile neno la Mungu linasema. Aweze kufanya kile neno la Mungu linasema kwake. Aweze kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Aweze kufanya kile neno la Mungu linasema kwake. Aweze kutii yale Kristo amemwambia aweze kutii. Unajua kuna mambo tumeambiwa tutii kwa Biblia na yako kwenye somo hili, omba bila kukoma. Je, wewe unaomba bila kukoma? Kulitafakari neno la Mungu unafanya daily. Kuenenda katika pendo unafanya hivyo kila siku. So maana kama ufanyi, maana yake hautii sauti ya Bwana wako. Haleluya. Aweze kufanya kila neno la Mungu linafanya nini? Limesema kwake. Aweze kutii yale Kristo amemwambia aweze kutii. Maana kuna sauti ya Mungu kwenye maandiko yaliyoandikwa iko very clear, iko wazi, hata uhitaji maswali. Uhitaji kuquestion, uhitaji kuuliza hapa ni Mungu anaongea ama ni nani anaongea. Yako wazi, very very clear. Amen. So aweze kutii yale Kristo amemwambia aweze kufanya nini? Aweze kutii. Haleluya. Aweze kuthibitika katika mapenzi yote ya Mungu. Nafikiri tumeandika. Aweze kuthibitika katika mapenzi yote ya Mungu, akiwezeshwa na Roho wa Mungu na nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Aweze kuthibitika katika mapenzi yote ya Mungu akiwezeshwa na Roho wa Mungu na nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Maana nguvu hizo tayari ziko ndani yake ama ziko ndani yako. So unaanza hivi, ndarudi hapo tena. Wakolosai 4:13. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu. Yeah. So nitasema hivi. Wapi? No, ni wapi tumesoma saa ile? Ni 14 ama 13? Ni 12, si ndio? 12 eh? So nasema hivi. Nafanya bidii siku zote kwa ajili yangu katika maombi yangu ili kwamba nisimame mkamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi ya Mungu. Alafu nitaanza kunena kwa lugha. So unasoma kwa Kiswahili, wakati mwingine unatacha mambo ambayo unataka yafanyike kwenye maisha yako kwa Kiswahili, kwa lugha unaelewa, alafu anza kunena kwa lugha. Dance. Amen.
Glory to God. Tuko kwenye nyumba. Hallelujah. So unaanza kunena kwa lugha kwa ajili yako ama kwa ajili ya unayemwombea, ili kwamba asimame mkamilifu. Glory to God. Sasa unaweka inakaa sawa. Unaenda kwa maandiko na chukua prayer points. Unasisoma kwa Kiswahili ili nia yako ijue unachoombea, maana nia yako wakati mwingine inakuwa imelala kweli. Alafu sasa anza kusukuma maombi yale kupitia kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi? Nirudi pale 12 mpaka 13. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Maana namshukuru, namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili